Ni chochote ulicho nacho wape. Gawa chochote ulicho nacho kama utaletewa. Yaeleweni maandiko na makusudi ya maandiko. Wewe chukua chochote ulicho nacho hapo, Biblia na nini? Inueni juu Biblia. Kwenye mitandao hamjanisikia? Inua juu Biblia. Weka chini, sio na Biblia, simama juu. Alafu msio mnanichezea, nitakuja kugeuka siku msiodhani. Yaani nimekwambia toka kwenye kiti, nimesema simama juu ulipokuwa. Kwini? Si tulifurushana Biblia wewe. Ima yuko. Wewe si ndio? Unaumwa sana. Uweza kununua Biblia hamna? Wengine kwa nini hamna Biblia? Kwenye mitandao yote mna Biblia, siona aliyesimama. Emmanuel. Nicholas Emmanuel, Biblia iko wapi? Hiyo ndio hiyo pembeni hapo. Sawa. Ajibu, Adonai, kwa nini una Biblia? Hapa. Inakuwaga wapi? Ukiwa wapi? Kuna kazi gani kutembea nayo? Ofisini muda wote ina mko na biashara. Mko na kazi. Hata kama muda wote mko na kazi, mko serious na kazi, kuna shida gani kuitundika ama kuipanga juu? Usione na wakataza. Amejiunga Freemason. Nasema mkiweka Biblia humu itaonekana sasa duka la wapendwa. Maja Biblia iko wapi? Kuna kitu nisema hapa, unakumbuka? Kuna kitu nimesema hapa, unakumbuka? Nimesema nini hapa? Kwenye ibada hii ya leo nimesema nini? Wewe Biblia iko wapi? Shika juu mic, sogeza juu mkono. Kwa hiyo kichwa kilivurugika. Utapeli ya tatu, pole. Kwa kisa Biblia iko. Kwa nini iko Kyela? Kwa nini iko Kyela wewe Biblia? Haya, kaeni. Inatosha hiyo homework. Usiye na Biblia. Narudia tena, ni marufuku kuwa na simu. Marufuku kuwa na simu kama huna Biblia. Otherwise, nitachukua simu yako nitakaa nayo mpaka unipe ruhusa tuuze au uje na Biblia ndo nitakupa.
Mimi niwaambia, wakati dunia itakuwa inajaribu iharibike, mimi nitakuwa najaribu turudi kwenye asili ya mwanadamu kwa gharama yoyote, kwa maumivu yoyote, kwa hali yoyote, ila machache atakayokuwa naweza. Sijapambana rasimu, nimeanza kwa utaratibu wa kimya. Lakini yale yanayowezekana ya Biblia utasoma, utakuwa nayo, utatembea nayo. Lakini ukija kanisani, nitataka hata tukiwa watatu, tuko watano, kamera ikienda hii naona kila mtu ana Biblia, kila mtu ana daftari, ana penseli, anaandika. Sio hii tunakuja tunachekiana tu na kina maja hivi. Kila wakati tu kudharauliana tu kama wewe. Haya mambo yako umeshatupelekesha, tumebaki hapa hatuelewi kitakachofuata ni nini. Usione kama oh. Tuendelee tukiwa hatuoni nini kinaendelea, lakini tuwe tumebeba ushuhuda fulani wa kwamba tunalo tumaini la Mungu kutusaidia, apokee tu hata unyenyekevu wetu na ujinga wetu wa mwenendo wetu. Kwa sababu nadhani nimewasomea Mungu yako maeneo ambayo alipokea tu ibada ya mtu na moyo wa mtu. Huyu mtu asemi lolote, afanyi lolote, lakini ana taratibu fulani za unyenyekevu na imani kwa Mungu. Yesu asifiwe. Haleluya. Vema sana tukiwa kanisani tuonyeshe kitabu hiki kimebeba kila kitu kinachohusu maisha yetu, kinachohusu ukombozi wetu. Na maeneo mengi tuwapo kwa kanisani ni lazima uwe na Biblia. Hiyo ni sare kuu. Hiyo ni sare kuu ya mazoezi. Ni sare kuu ya mazoezi. Kanisani uje na Biblia. Kifupi tu ni kwamba nimesitisha rasmi matumizi ya simu kanisani. Usisome tenzi kwenye simu. Usisome kitabu kwenye simu. Usisome message ukiwa kwenye ibada. Usiandike message ukiwa hapa. Yaani usisome message, usisome, isikatokea simu si umeiangalia hivi sekunde 10. Kama ni muhimu umeiona iweke mfukoni, inuka toka. Sijafika hatua ya hatutaingia na simu kanisani. Ila nimeshafika hatua ya hautafanya chochote na simu tukiwa kwenye ibada. Unaweza kuangalia notification, unaweza kuangalia unachoweza kuangalia kwa ambao umebaki kwa sababu ya biashara na baadhi ya mambo. Unaweza kuangalia, lakini kuna cha muhimu irudishe mfukoni au irudishe hivi, inuka toka. Lakini usibaki umeishikilia unasoma message. Usibaki unaishikilia unamjibu mtu. Tunataka Mungu apokee tu hata sura zetu. Apokee tu hata sura zetu. Juzi kati hapa nilionyesha wale watu ambao wale ni utaratibu wao. Yaani sehemu kubwa wakikaa kwenye ibada utawaona ni kwa hata ni aroma. Unaziona taratibu zote za sura inayoonekana ni unyenyekevu. Unaona iko pale. Na msingi wa mafanikio ya mwanadamu, msingi wa mafanikio ya mwanadamu ni umakini na heshima Juu ya anaposikiliza maelekezo aliyobeba hatima inayomhusu. Na kanisani tunakuja kupigania hatima. Ni na neema, Biblia ije tu, kwa sababu tupo sasa tunajaza ni tenki, Biblia ije. Iagizwe kwenye gari ije. Kama nguvu zimo, nataka kwenda mkutia joto kanisa, lakini ulipo Biblia hiyo inaishi hapo. Kifupi, soma Biblia hata ukiwa kwenye gari, usisome ya kwenye simu. Sasa hutaka tukai nayo, si wote tumepita humo humo. Kidogo tu umesoma, kuna notification imeingia, kuna kitu kingine umeona, kuna TikTok, kuna nini, kuna YouTube, umeshahama kitambo. Lakini ukisoma moja ni ushuhuda. Huyu ni wale wamtumainio Mungu. Kizazi hiki una Biblia unasoma mbele za watu. Kizazi hiki ofisini kama kwa kina Adonai pale pana Biblia zimejipanga, na kina Charles, kina Maja pale, mko watano, Biblia hizo zimejipanga sehemu moja au zimesambaa. Akina Frank zimesambaa, mtu akienda chumba hiki anaikuta Biblia imekaa mahali fulani, ameenda chumba hiki ameikuta Biblia imekaa mahali fulani, ameikuta imekaa mahali fulani. Kuna mahali unatulia, unanyosha mgongo kidogo, unashika, unasoma vya uongo na ukweli, hata kama hayaingii kwa sababu ya mapito. Nasema, yani pale ndo nilipokuja kugundua kwamba tutakuwa na kanisa ambalo litapokea maelekezo, maagizo mpaka kwa mtu fulani. Hapo hamna kanisa. Hicho ni kijiwe. Hicho ni kijiwe. Kanisa ni yale maandiko mengine aliyosoma Haruna, kila mmoja muone mwingine kuwa bora. Mtangulize. Ukishamuona bora, manaka ana mamlaka kuliko wewe. Manaka anastahili kusikilizwa, kuheshimiwa. Sasa kulizaa kanisa takatifu ni uto sasa. Mapito ya zamani sio tu Yeremia 6:16, hapana. Tukasome na wa zamani waliishije. Kwa hiyo mwingine tulipokea injili vibaya. Yaani utakatifu najua ni kusema utakatifu, muwe watakatifu. Eleza tubaya wenyewe ambato ndo tunafanya mtu aonekane sio mtakatifu, aonekane ovyo. Chambua tule. Na nakuhakikishia penye kuchambua hayo, hapo ndo penye watu kuona na wadharau, watu kuchukia. We imagine, nikwambie, kata kucha, oga kila siku, fua nguo za ndani, usivae zaidi ya mara moja nguo za ndani zinazoshikana na unayaona ni rahisi leo, umeshayazoea. Lakini ndio moja ya vitu vinavyofanya tuwe smart machoni pa watu kwa mambo mengi. Unataka tu nikuhakikishie kwamba popote na vyovyote inavyoweza kuwa, lakini moyo wangu unaniambia mimi nitakazia kanisa takatifu na linaloweza kuonekana, sio unahubiri tu. Na watu wanasema Magembe kanisani kwangu, anasema pigeni picha tuone wa kanisani sasa wakoje. Sasa wakati mwingine tumeenda sisi tunaona tu ni watu ambao wako tu na dunia wanafanana nayo. Piga picha sasa tuone kama Magembe na hataki mchezo juu ya dhambi. Utataka mchezo juu ya dhambi, tuone sasa waumini wenyewe wanafananaje. Unakuta wana rangi zote za dhambi, ya kijivu, dhambi ya bluu, dhambi nyeusi, zote rangi zile wanazo tu. Bwana asifiwe. Sasa pana uchambuzi na usimamizi ambao ndio unafika mahala mtu ataudhika, utaona mchungaji sasa amepoa, hachemki. Sio kila wakati